Kusimama kwa ajili ya kutoa tamko. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Shukrani zangu hazitakuwa ndefu sana, lakini nitafanya dhambi kubwa kama sintoshukuru, kuwashukuru nyinyi kwa kila mmoja kwa namna alivyoshiriki. Tumeelekezwa na dini kuwa tuwe ni waja wenye kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake mbalimbali, lakini ili kuonyesha kwamba ni watu wenye uwezo wa kushukuru, lazima tuonyeshe kwa kushukuriana sisi kwa sisi. Maana Mtume anasema yule asiwashukuru watu basi hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nianze na hivi ifuatavyo. Kwanza, kutokana na kuchelewa kwa baadhi ya wajumbe kuingia katika kikao hichi, ningependa kurejea kuwafahamisha Waislamu kwamba zoezi tulilolifanya ndani ya wiki 8 mfululizo tukajinyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa kufuata maelekezo tuliyowapa kwamba mnachokitoa hakitarejea patupu, mnawekeza kwa Mwenyezi Mungu na tutakuta Mwenyezi Mungu ametuhifadhia huko yale aliyoahidi kwa watu wenye kufanya mema katika dini. Napenda kuwatoa shaka kwamba mlichokitoa kwa 100% kimefanya kazi ile ambayo tuliyoikusudia. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Asitokee mtu yoyote kidudu mtu kwa lugha nyingine, au mchawi wa nini alisema Mzee Kitwana, mchawi wa dini, akaja kusikilizisha mambo ambayo ni kinyume na ukweli ambao ulioushuhudia wewe ndani ya wiki 8, ni kinyume na ukweli ambao umepewa ripoti na viongozi wako juu ya uhalali na usahihi wa fedha kwa namna ilivyotumika. Kikubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu hii ya kutoa tuliyoifanya mwanzo mpaka leo hii, na si hivyo tu, atupe badala ya kile tulichokitoa, na iwe ni kafara ya madhambi na matatizo makubwa na madogo tulionayo katika maisha yetu. Jambo la pili, nitumie fursa hii kutoa mwongozo kabla ya shukurani, kuwaomba viongozi wote wa misikiti, wakati tunaendelea na utaratibu huu, ninamwagiza mwenyekiti wetu wa mtaa aweze kuandaa fomu maalumu itakayohusika katika kurejesti watu huko mitaani, wale wenye utayari wa kutoa, lakini kwa mpango wa kuweka nafasi za kuandika kilichotoka, ili iwe ni rahisi kwa kiongozi aliyobeba jukumu la kusimamia jambo hili awe na uhakika kwamba ni nani katika wiki hii aliyotoa na nani katika wiki hii hajatoa. Sasa badala ya kila msikiti kuandaa utaratibu wake wa kuandaa hili jambo, kama tulivyoona kuna watu wengine hawana kumbukumbu wa watu wanaochangia, ni vyema iandaliwe fomu maalum watakayogawiwa misikiti, na misikiti watafanya kazi ya kuzalisha, waorodheshe watu kwa mujibu.
Zalisha wenyewe tunagonga na muhuri.
Haya, katibu anasema zitazalishwa na ofisi ya mtaa na zitagongwa na muhuri, alafu zigawiwe misikitini. Wale watu wote wa hisani katika hili wanaichangia 2000 au zaidi ya hapo wawe wameandikwa. Wiki hii amechanga, anaandikwa. Sehemu ambazo hajachangia zinabakia nini? Wazi.
Kwa hiyo tuwe tuna mfumo mmoja ili ripoti isomeke ya aina moja. Lakini vile vile kwa maana nyingine ni ofisi vile vile niombe vile vile iandae utaratibu hata namna uandaaji wa nini wa taarifa. Tumeona kuna tofauti kubwa katika uandaaji wa taarifa, zinakuwa zinatofautiana katika utunzaji wa kumbukumbu muhimu. Lile jambo tulilofanya lifanyike vizuri ili vitu vilivyopokelewa kwa keshi vifahamike, vifaa vifahamike na viwepo kwenye orodha maalum. Ofisi tunakuombeni mtuandalie jambo hilo. Sasa niingie kwenye shukrani. Shukrani zangu mimi binafsi, kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye kwa ihsani yake na utukufu wake baada ya kutuumba kuwa binadamu katika mazingira ambayo hatukumlazimisha wala hatukuteta naye, kutokana na idadi ya utitiri wa viumbe vingi vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, sisi automatic tukajikuta ni binadamu, tena tukajikuta ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika imani ya Uislamu na atufishe tukiwa Waislamu na atufufue tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atufufue tukiwa kama tulivyo katika harakati hizi hapa duniani, tukiwa pamoja na huko akhera tuwe pamoja inshallah. Lakini jambo la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru mashehe wa baraza la mashehe mtaa ambao baada ya kupata wazo hili kwanza niliwaita wao nikawafahamisha wazo hili, na wao wakalipokea jambo hili, wakanipa moyo na wakanishinikiza kwamba kwa mpango huu usilale, tuhakikishe tunachukua hatua za haraka kwa lengo la mafanikio ya dini liweze kufana. Na kushukuruni kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kuona kwamba mpango huu haufai tuuache. Mawazo ya watu wanne ingenigonga hapa, ningeona kweli halifai, ningehofu nikaliacha, lakini walinipa moyo na kunipa njia ya namna gani tufanye. Alhamdulillah, mpaka tulipofikia ni kwa mchango mkubwa ambao wao ndio walikuwa kwanza kuniunga mkono katika jambo hili, na ninawashukuru kwa sababu hawakuniacha peke yangu. Baada ya kuliazimia jambo hili kila mahala na katika kila mpango tulikuwa pamoja mwanzo mwisho. Ninaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aizidishe mapenzi kati yetu na tuondolee unafiki katika nafsi zetu, na tuweze kufanya kazi ya kutumikia Waislamu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, niweze kumshukuru huyu tuliyembatiza jina la mwana afisa habari Ustadh Zaid Tambwe kwa kazi kubwa aliyoifanya. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya ni pamoja na kuhakikisha anafanya hamasa kubwa. Baada ya kuona hili tumelizungumza watu wa Mufti Simba tu kama mtaa, akasema hapana, tuna grupu la WhatsApp la Mufti Simba, tuwauzie wazo hili. Akaanza kazi kuanzia tulivyoanza mpaka leo tunamaliza. Vocha zote ambazo alizo, mbali na shilingi 200 alizokuwa akitoa, mbali na mchele aliokuwa akiutoa kwa ajili ya nini, ya mnada, lakini bado kwa fedha yake aliingia gharama ya kuwa ananunua vocha ya kujiunga kwenye bando lililofanya kazi ya kurusha kwenye magrupu zaidi ya 10 kwa lengo la kuhamasisha jambo hili. Sasa ninachofahamu mimi, Mtume anasema adallu ala khairin kafaili, mtu yoyote mwenye kudulisha kuonyesha njia ya jambo la kheri na kisha likapokelewa na kufanywa, basi Malipo anayapata sawa na yule aliyofanya kwa kuitikia wito huo. Kwa hiyo hawa watu walioitikia wito kupitia Mwalimu Zaidi Uingereza, Kanada, Marekani na wapi Dubai na mikoa ya humu nchini, ni juhudi binafsi aliyofanya yeye kwa lengo la kuimarisha mtaa wetu kufikia kwenye hatua ya mafanikio makubwa. Lakini kama nilivyosema wiki iliyopita, ningekuwa na fursa mimi kama mimi, Mungu angenipa okay kwamba shekhe, wewe hapo kwa mtaa wako na kuomba uwe na kauli unayotaka mwenyewe. Wallahi, wallahi ningependelea sisi sote wa mtaa Mufti Simba tulioshiriki katika kheri hizi tuwe katika Jannatul Firdaus, yani pepo ya daraja nini ya juu.